Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa uthni alayhi wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. ندين أن إله العرش ليس له شبه وليس له ند ولا مثلا، وأنه ليس جسما لا ولا عرضا، لكنه واحد في ذاته كملا. سبحانه، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أفضل من صلى وصام وزكى وأدى المناسك العظام، عليه الصلاة والسلام. أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, tunakusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamekwisha kufaulu wacha Mungu. Wallahu ta'ala la yataqabbalu illa min almuttaqin, na Allah mtukufu hakubali matendo isipokuwa ya wacha Mungu. Hii ni kauli yake na hii ndiyo manhaji na sunna ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Walan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Huwezi kukuta katika kawaida ya Mungu kwa hakuna mabadiliko. Kawaida ya Mungu na manhaji, njia aliyojiwekea mwenyewe Allah subhana, kwamba hakubali matendo isipokuwa ya wacha Mungu. Innama yataqabbalu Allah minal muttaqin. Allah subhana jalla jalaluhu amewaandalia kuwakubalia matendo yao wale waliokuwa wacha Mungu peke yao. Na kwa ajili hii Allah subhana jalla jalaluhu akaiandaa pepo kwa ajili ya wacha Mungu. Tilka aljanna allati wu'ida biha almuttaqun, hiyo ndiyo pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Tunamwomba Allah subhana jalla jalaluhu atujalie kwa miongoni mwa wacha Mungu.
Allah subhanahu jalla jalalu khallada qissatan min qisasi alqur'aniyya an-nabawiyya na'tabiru min khilali an-nadhari ilayha. Allah subhanahu jalla jalalu amekiweka kisa miongoni mwa visa kuwa vibakie milele, miongoni mwa visa vya Qur'ani, visa vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate kuzingatia. Allah subhanahu jalla jalalu kataja visa vingi, lakini tupo katika munasaba wa al-Isra wal Mi'raj. Na munasaba wa al-Isra na Mi'raj kuna mengi ya kuzingatia, lakini leo ayuha al-ikhwa, tapenda tuzingatie jambo moja ambalo limetajwa ndani ya Qur'ani. Hatutaingia katika tafasil za kisa, wala hatutatazama kila nukta inayopatikana ndani ya kisa. Tutatazama nukta moja na tutaona namna gani umma huu ulivyokuwa mbali na kuzingatia maneno yalivyokuja katika Qur'ani. Ishtaghalna bilqushur, tumeshughulika na magamba ya nje, tumesahau ile lubu, ule msingi uliowekwa ndani. Allah subhanahu jalla jalalu alipokuwa ana hadithi ya kisa cha Isra na Mi'raj, amekiweka mwanzo kabisa wa surati al-Isra, halafu akaifungua sura ile kwa kalimatu subhana. Na kalimatu subhana kinaashiria kwamba neno hili la subhana linaashiria kwamba yanayokuja mbele ni jambo lenye kushangaza, ni jambo kubwa ambalo akili ya mwanadamu haiwezi kufikiria. Kwa sababu miongoni mwa majina na maneno yenye kutumika kushangaa katika lugha ya Kiarabu subhana limo. Ndio maana unaambiwa likikushangaza jambo sema subhanallah, subhanallah. Allah subhana jalla jalalu kaifungua suratul Isra kwa neno subhana, akasema subhana alladhi asra bi'abdihi laila, katakasika Mola ambaye kampeleka mja wake katika wakati wa usiku, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka kwenda mpaka katika msikiti mtukufu wa Aqsa ulioko Palestina. Linuriyahu min ayatina alladhi barakna hawla, msikiti ambao wenyewe tumeubariki na sehemu zote zinazozunguka msikiti ule zimebarikiwa. Lengo linuriyahu min ayatina, tupate kumuonesha ishara na dalili zetu. Linuriyahu min malakutina, tumuoneshe ufalme wetu. Innahu huwa samiul basir, hakika ya Allah ni msikivu na muoni. Nukta ambayo nataka tuizingatie sote ayuha alikhwa alakarim ni Allah subhanahu jalla jalalu aliposema min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka katika msikiti Masjid alharam kwenda katika msikiti wa Aqsa. Kwa nini Allah subhanahu jalla jalalu aifanye safari hii tukufu ambayo itabakia milele ianzie msikitini na iende ikamalizikia msikitini? Kwa nini Allah anaianza safari hii msikitini na anakwenda kuimalizia msikiti? Kwa nini? Ishara ila dauri almasjid fi almujtama, hiyo ni ishara ya kazi ya msikiti katika jamii. Msikiti una kazi gani katika jamii? Na hapa inabidi ufungue safahat, ufungue kurasa za maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utazame namna gani msikiti ulivyokuwa na dauru katika jamii, Utazame namna gani msikiti ulikuwa ni chanzo cha maendeleo katika jamii. Utazame ni namna gani msikiti ulivyokuwa ni chachu ya kuelekea mbele katika jamii. Mwanzo wa mabadiliko ulikuwa ni msikiti. Makuraishi walipiga vita Waislamu kukusanyika. Hata wakimkuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasali wanampigia kelele. Hata Allah subhanahu jalla jalalu akateremsha aya, araaita alladhi yanha abdan idha salla, unamuona yule mtu ambaye anamkataza mja anaposali. Dauru ya msikiti ni kubwa. Washirikina wa Makka walikuwa wakiogopa Waislamu kukusanyika sehemu moja. Unafungua safahati za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatazama Mtume Muhammad anaingia katika mji wa Quba mahfufan bil inayati alilahiyya, akiwa amezungukwa na usaidizi wa Allah subhanahu jalla jalalu. Almalaika min hawli, malaika wamemzunguka, wasahabatu alkiramu yastakbiluna, na masahaba watukufu wanampokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mal amalu alawwal alladhi badaa bihi ar-rasul, jambo gani la mwanzo aliloanza nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jambo gani la mwanzo? Alifika anauliza hali ya sahaba wake, alifika anatafuta sehemu atakayokaa, alifika anauliza masoko, alifika anauliza hospitali, alifika anauliza skuli, alifika anauliza tuition kwanza. Hasha, alifika anauliza sehemu za kwenda kuvuta shisha. Alipofika akasema tujenge msikiti. Na Allah subhana jalla jalalu akabakisha dhikra ya msikiti ule wa kwanza katika surati Tauba, na akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika ya msikiti wa mwanzo ambao umejengwa katika takwa, wewe Muhammad una haki zaidi ya kusimama katika msikiti huo. Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaondoka katika mji wa Quba, anakwenda zake katika mji wa Madina wa Yathrib. Anafika, jambo la mwanzo anafika anaasisi msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mish'alu Nuri. Hal iktasara dawru almasjid walmasajid baina arruku'i wasujud? Hivi ni kweli misikiti dauru yake iliishia katika rukuu na sujud, kwamba tukishasali tumemaliza tuondoke? Hakuna jengine lolote alilolifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika misikiti? Na kama yapo aliyoyafanya katika msikiti, siye tunafanya yepi katika misikiti yetu? Unataajab kwamba hata machache ambayo mtu anaweza akafanya msikitini hawezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyotufundisha ni kuwahi misikitini siku ya Ijumaa. Katika yale aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwahi misikitini siku ya Ijumaa. Lakini tazama watu wanafika saa ngapi katika misikiti siku ya Ijumaa? Kama hajasikia sauti ya khatibu basi hajasogea msikitini. Lakini aambiwe kuna mauidi ya mechi baina ya timu fulani na timu fulani miongoni mwa timu za Ulaya, basi nusu saa kabla ya mechi kishafika nyumbani, anasema sitaki zogo, nataka nione mechi nikiwa nimestarehe. Na hapa utajua maana ya maneno ya Allah subhanahu jalla jalalu pale aliposema innama ya'muru masajid Allah man amana billah, wanaoimarisha misikiti ni wale ambao walimwamini Allah subhanahu. Sio kila mtu anaimarisha msikiti. Na kuimarisha msikiti unaimarisha sio na watu ambao wameshughulishwa na dunia, sio na watu ambao wamekamatwa na mipira, sio na watu ambao ni wanashahawa ya miziki, sio na watu ambao kazi yao ni ulevi, kuvuta sigara, wizi, utapeli, dhulma, rushwa.
La, rijalu. Allah subhanahu jalla jalaluhu anaashiria, anaweka wazi katika surati Nur, anasema Allah kwamba wenye kuimarisha nyumba za Allah subhanahu jalla jalaluhu rijalun, wanamme, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa an iqamati salah. Wanamme kweli kweli ambao hawashughulishwi na biashara, hawashughulishwi na kuuza na kununua, hawashughulishwi na mipira, hawashughulishwi na upuuzi mwingine wa kidunia, an dhikrillah, katika kumtaja Allah subhanahu jalla jalaluhu, wa an iqamati salah, na kusimamisha sala. Hao ndio wanaimarisha dauru ya misikiti. Ni katika misikiti ndio wametokea maqaid, viongozi ambao nahnu natafakharu bihim, naftakhir, tunajifahari kwao. Leo akitajwa Umar ibn al-Khattab utasikia msikiti mzima anasema radhiallahu anhu. Kasoma wapi? Katoka msikitini. Umar ibn al-Khattab ambaye akitajwa ni kama umetajwa uadilifu, hata madhalimu wanaogopa kusikia jina la Umar, na wapo katika karne ya 14 na Umar alishafariki. Anajua akitajwa Umar naye atagusiwa mazonge yake anayoyafanya. Umar al-Adil. Akitajwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, watu wote wanaitika radhiyallahu anhu. Kafanya nini Abu Bakar? Katoka wapi Abu Bakar? Kwa nini mimi na wewe hatuwezi kuwa kama wao? Laisu rijalan la nutiqu fi'lahum walakinnahum jaddu wa qassarna al-khuta. Anasema al-Imam Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu anhu, asema laisu rijalan la nutiqu fi'lahum, hao waliopita si watu ambao sisi hatuwezi kuwaiga kwamba tukawa kama wao, hasha. Walakinnahum jaddu, wao walijitahidi, waqassarna alkhuta, masia hatua zetu ndogo kuelekea mambo ya taa. Ayuha alikhwatu alakarim, ndugu zangu katika iman, la budda an nughayyira an-nazar, tubadilishe mitazamo nahwa masajid, nahwa almasajid, katika kuitazama misikiti. Tusitazame misikiti kwamba ni sehemu ya kukusanyika tukainama na kuinuka tukaondoka. La, kuna dauru kubwa ya misikiti ambayo inataka ifanyiwe tafili katika jamii, na bila shaka wale ambao wanajitolea katika kuzihudumia nyumba za Allah, wale ambao wanajitolea katika kutengeneza nyumba za Allah, wale ambao wanajitolea katika kuziweka katika hali iliyokuwa nzuri nyumba za Allah, bila shaka wana daraja kubwa, kwa sababu wanahudumia kile ambacho asili yake kiwe kina manufaa makubwa katika jamii. Na hii ni dauru ya maimamu wa misikiti pia. Haitoshi tuwe kuwa imamu kwamba unasalisha basi imetosha. Imamu wa msikiti maana yake ndiyo kiongozi wa eneo letu. Imamu wa msikiti maana yake ndiyo kiongozi wa eneo letu. Kwa nini? Ikiwa tumemwamini katika ibada zetu ambayo ni sala, ambayo Allah subhanahu jalla jalalu ndio la mwanzo kutuuliza siku ya Kiyama. Ikiwa sala imekaa sawa, basi na mengine yote yakae sawa, saumu ikae sawa, hija ikae sawa, zaka ikae sawa, sadaka ikae sawa, ndoa ikae sawa, malezi yakae sawa, Qur'ani uliosoma ikae sawa. Yote yale anayabeba mtu mmoja ambaye ni imamu katika sala, kiongozi. Dauru ya maimamu leo iko wapi? Dauru ya maimamu iko wapi? Na kabla ya kuisema dauru ya maimamu, heshima kwa maimamu iko wapi? Tuwaona heshima na maimamu. Anapita akiharibu sala imamu, sala ya maamuma wote imeharibika. Katika baadhi ya madhahib, imamu akishasoma al-Fatiha basi na maamuma imemtoshea kama kachelewa. Ana dauru kubwa. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba imamukum wafdukum ila Allah, imamu wenu ndiyo kiongozi wenu wa kundi lenu kwa Allah mtukufu, yeye ndio anakutangulieni. Mtazameni nani anayekuongozeni. Sichague tu imamu almuradi imamu, la, tazama, tushamchagua huyu ndio imamu wetu, limadha la nahtarimu, kwa nini hatumheshimu? Na imamu na yeye ana dauru yake, ajitambue kwamba yeye ni imamu, Ajue waumini wake, ashiriki katika kazi za kijamii katika eneo lake, sio kabakia msikitini na tasbihi yake subhanallah subhanallah. Mtume hakuishia msikitini tu, alitoka. Adhkari ukiwa unatembea, adhkari ukiwa umekuwa katika gari, adhkari ukiwa msibani, adhkari ukiwa harusini, adhkari popote, adhkari unafanya. Kwa hivyo Waislamu inatakiwa tutazame mtazamo wa msikiti kama taasisi muhimu ambayo inaweza ikaleta mabadiliko katika jamii. Lakini kama watu wa msikiti na imamu wa msikiti wataamua iwe hivyo, lakini wakitaka kuwa ni msikiti umekaa hauna zaidi ya sala tano, utakuwa bado haujatekeleza ile dauru yake. Na kwa ajili hii tutakuwa bado hatujaweka ile dhikra, ule ukumbusho ambao Allah subhana jalla jalalu aloweka katika kitabu chake, akasema subhana alladhi asra bi'abdihi min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, majtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allahi azza wa jalla yatluna kitaba Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Tumchi Allah Waislam, asema mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawajikusanyi watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitaba Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasuna fima bainahum, na ikawa wanafundishana baina yao, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa Allah atawateremshia utulivu. Wahafatuhumul malaika, na watazungukwa na malaika. Waghashiyatuhumur rahma, na rehma za Allah zitawafunika. Wadhakarahumullahu fi man inda, na Allah mtukufu atawataja kwamba hawa ni wapenzi wangu kwa malaika. Wa idha ahabba Allahu al-abda nada Jibril faqala lahu ya Jibril inni uhibbu fulana fa ahibbahu. Na Allah anapompenda mja basi huwa anamwita Jibrili akamwambia, Jibril, mie ninampenda fulani na wewe mpende. Thumma yunadi Jibril li ahli samaa, kisha Jibrili huwaambia malaika wote walioko mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulana fa ahibbuhu, hakika Allah ampenda fulani na nyinyi mpendeni. Thumma yunada li ahli al-ardi, kisha huwa pananadiwa katika ardhi, ya ahla al-ardi, enyi nyote mnakao ardhini, inna Allaha wa malaikatahu yuhibbuna fulana faahibbuhu, hakika Allah na malaika wanampenda fulani, basi nyote mpendeni. Kinachotokea baada ya hapo ni taufiki ya Allah subhana, inaingizwa mapenzi katika nyoyo za waja kwa mtu yule. Yote haya hayapatikani isipokuwa kuwepo kuna halaka za dhikri katika misikiti, na watu wahudhurie na wasikilize na wafundishane katika misikiti, ndiyo yote haya yanaweza yakapatikana. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu atujalie kwa miongoni mwa watu wa misikitini, na miongoni mwa watu walioandaliwa pepo ni watu ambao daima nyoyo zao Zimefungamana na misikiti. Katika wale ambao siku ya Kiyama watapata kivuli ni wale ambao nyoyo zao zimefungamana na misikiti. Tunamwomba Allah Subhanahu jalla jalalu atujalie kwa miongoni mwa wale ambao nyoyo zao zimefungamana na misikiti. Hadha wasallu wasallimu ala imam al-mursalin وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ومن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.